Hii misitu midogo iliyo karibu na kambi ya wakimbizi wa ndani ya Bulengo, ambayo zamani ilikuwa na uhai mwingi, sasa imeharibiwa polepole kutokana na familia ambazo hazina tena uwezo wa kufikia rasilimali za mbali, wakibanwa katika maeneo hatari. Kule Kivu Kaskazini, mkoa ambao umedhoofishwa na zaidi ya miaka 30 ya vita, ukataji miti umekuwa hali ya kusikitisha. Miti hukatwa kwa ajili ya kuni, uzalishaji wa mkaa au kwa ajili ya kubadilisha ardhi iwe maeneo ya kilimo. Miti inakatwa, lakini hakuna miti mipya inayopandwa. Shida hii inajulikana vyema kwa wakimbizi wenyewe, kama vile huyu mwanaume Chiba Nkango anayezalisha mkaa ili kujikimu.
Mbao zishapunguka sana.
Miti imepungua sana kwa sababu miti karibu haipo tena.
Miti ishaishi. Basoda bana na manyumba bako na bomola.
Wanajeshi wanakata miti na hata kubomoa nyumba za mbao ili kupata kuni.
Juli bako na bomola nyumba juu ya kukonga makala. Tunaogopa enda kule juko sasa unafika kule bazalendo wanaanza kuintimider.
Tunaogopa kwenda tena huko kwa sababu wanajeshi wanatutisha.
Unakuwa obligé kuogopa. Miti ni huku huku tu.
Tumelazimika kutafuta kuni karibu nasi. Kwa mwanamke huyu mkimbizi wa vita, kuni ni muhimu kwa kupika, lakini kwa kuwa imekuwa bidhaa adimu, amelazimika kutumia mkaa wa kupika, ingawa ni ghali zaidi. Hata hivyo, haitoshi kwa mahitaji yote ya kupika.
Ni makuni mekwe tulikuwa chumia makuni kuko vita tena twenda ke makuni ilikuwa tokea mbali Shove kabisa, ni mbali sana nako ni kuparke nao tulikuwa ipata kwa shida juu na tukwaogopa wabakaji ni wamingi sana.
Kuni ndiyo bora kwetu, lakini misituni kuna vita na ukosefu wa usalama. Tulikuwa tunachukua kuni huko Shove kwenye hifadhi, lakini sasa hakuna tena. Kuna wanyanyasaji wa kijinsia wanaotutishia tunapoenda huko, tunateseka. Kulingana na Love Musubao, mwalimu na mtaalamu wa ikolojia, mzozo unalazimisha wakimbizi kutumia rasilimali za asili bila kupumzika. Kwa mwendo huu, misitu ambayo ni vyanzo vya oksijeni na makazi ya wanyamapori inaweza kutoweka.
Je peux dire oui, même si cela n'est pas encore jusque-là au niveau d'être quantifié en termes de statistiques, parce que c'est de ce côté-là qu'il faut se pencher sur l'environnement.
Ninaweza kusema ndiyo, hata kama bado ni ngumu kupima kistatistiki. Lazima kwanza tuelewe kuwa harakati za watu zina madhara hasa kwa mifumo ya kiikolojia, kwa sababu wakazi wenyewe watahitaji kujitafutia mahitaji yao ya kuni na itabidi waingilie au kuvuruga mizani ya mazingira.
Et quand nous parlons de l'environnement, là, il faut considérer ces comportements. Les habitats eux-mêmes vont devoir subir une pression de cette population à pleine migration, à plein déplacement, afin de pouvoir subvenir à leurs besoins.
Wanajeshi pia misituni watalazimika kutumia misitu na kukata miti kwa sababu ni makazi yao.
Mais il faut vraiment affirmer que la guerre a des impacts à grande partie négatifs.
Mazingira katika wakati wa vita ni changamoto kubwa sana. Kule Kivu ya Kaskazini, asili inalipa gharama ya mizozo unaoendelea kwa miongo kadhaa. Katika siku hii ya kuzuia unyonyaji wa mazingira wakati wa vita, swala linaibuka. Je, ni vipi tunavyoweza kulinda asili hii muhimu kwa mustakabali wetu kutokana na uharibifu wa vita?